Yes, Ramadhani Mbwaduke mzee wa data.
Naam.
Bana, tunataka kufahamu kuelekea mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wydad Casablanca katika dimba la kwa Mkapa.
Yeah.
Simba nini wafanye? Kocha Robertinho nini afanye ili kuweza kuwazuia na mwisho wa siku kupata matokeo chanya dhidi ya Wydad Casablanca?
Yako mengi ya kufanya bwana Sisco, na kumbuka mimi ni katika wale ambao naamini mechi hii ni 50-50.
Yes.
Kuliko wengi au baadhi ya watazamaji wako wanaoamini kana kwamba Simba ishatoka. Hapana. Yapo mengi ya kufanya ambayo Simba wanaweza wakapata matokeo mazuri tu, na kwa sababu anacho kikosi kizuri vile vile. Mojawapo ya kufanya kati ya mbinu nyingi ambayo naiona ni muhimu ni kocha Robertinho na benchi lake la ufundi waende waiangalie mechi vizuri, mechi waliocheza Wydad dhidi ya JS Kabylie ya kwanza walicheza kule Algeria. Mwalimu Miloud Hamdi alimpatia mno mwalimu Juan wa Wydad. Kivipi? Ni kwamba katika siku hiyo Wydad waliingia na mfumo wa 4-3-3, si ndio? Tofauti na mfumo waliozoea wa 4-2-3-1, yeye aliingia na 4-3-3. Lakini Miloud Hamdi kocha wa JS Kabylie naye aliingia na 4-2-3-1. Lakini kwenye makaratasi ilionekana hiyo 4-2-3-1. Kiuhalisia kwenye kucheza sasa akamfanyia uhuni fulani hivi wa kiufundi ambao naamini kocha Robertinho anaweza akaukopi akapaste au akaboresha. Ni kwamba kwenye kupanga wachezaji wake walikuwa wawili, wanne, halafu kuna mmoja, halafu kuna watatu. Huyu mmoja huyu alikuwa Ben Yusuf ambaye kwa mujibu wa takwimu za CAF, shirikisho la soka barani Afrika, zinaonyesha kwamba Ben Yusuf katika mechi hii alikuwa katikati ya mstari wa uwanja pale kwenye duara lile. Yeye alikuwa na kazi moja tu. Yaani kama kusimama kana kwamba mguu mmoja ulikuwa upande wa timu yake JS Kabylie, mguu mmoja ulikuwa kwa Wydad.
Mguu mmoja kwa wapinzani, ndio mguu mmoja sawa.
Kwa hiyo anaangalia kwenye transition, mpira ukitoka yani wakitoka kushambulia Wydad, yaani ni JS Kabylie wakitoka kushambulia kwenda kuzuia, huyu Ben Yusuf mara moja anaungana na wa 2-4, yani kwa maana kwamba wako sita huko nyuma, wanakuwa saba, kwa sababu hawa wawili alafu na wanne katikati walikuwa kwa ujumla wake kwa wastani walikuwa marufuku kwenda kukaa muda mwingi kwenye nusu ya pili ya uwanja, yani kwa maana upande wa Wydad muda wote wapo huku wanakuwa wengi. Kwa hiyo yeye wakishambuliwa anahama mara moja, wanakuwa saba. Kule wale watatu nao muda mwingi wanakuwa kule kule tu kwenye eneo la Wydad. Matokeo yake hapa katikati wakawa wanawasumbua sana kina Jebrani na Jalal Daud ambao ni viungo katikati hapa wa Wydad. Matokeo yake hii mechi Wydad walitia huruma kwelikweli. Walimiliki mpira 60%, sawa, lakini mechi nzima huwezi amini walipiga mashuti 6 tu katika dakika 90. Alafu katika mashuti haya 6 ambao ni wastani wa shuti moja kila baada ya dakika 15, hakuna hata shuti moja lililenga lango la JS Kabylie. Hiyo ni Wydad ambayo hii Wydad ya pili kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 64, ikiwa nyuma tu ya Al Hilal ambayo Al Ahly ambayo yenyewe ina pointi 68.
68 ndio.
Mabingwa watetezi, lakini siku hiyo dhidi ya JS Kabylie katika mechi ya kwanza walipiga hayo mashuti 6, hakuna lolote lilolenga lango, hakuna shuti lolote waliofanya kwa kulipiga kwa kichwa. JS Kabylie walipiga mashuti 10. Katika mashuti 10 waliopiga, matano yalilenga lango, na katika matano waliopiga ni pamoja na vichwa viwili, lakini moja likazaa bao lililotokana na mpira wa kona. Sasa katika mtindo huu mwalimu Robertinho naye na benchi lake la ufundi akina Guardiola Mnene, na maanisha mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, wanaweza wakatafuta Ben Yusuf wao, wakajua namna gani jinsi ya kumpanga pale kati, awatibulie tibulie tu Wydad ili mwisho wa siku wapate matokeo wanayohitaji. Kumbuka hatua hii ya robo finali sio ya mpira mzuri sana na kusifiwa ili wapigiwe makofi. Hata mashabiki wanatakiwa kujiandaa kisaikolojia. Hii msingi wake ni kupata matokeo ya jumla ya kukuvusha kwenda nusu finali. Hilo wakilifanya, Simba atakuwa amefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya klabu yao na historia yao katika michuano hivi karibuni, kwa sababu tangu michuano hii iitwe Ligi ya Mabingwa barani Afrika, hakuna timu yoyote ya Tanzania ishawahi kufika nusu finali, hakuna timu yoyote ya ukanda huu wa Afrika Mashariki iliwahi kufika nusu finali. Nasisitiza, tangu ianze kuitwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, sizungumzii klabu bingwa barani Afrika. Nadhani hiyo mbinu moja inatosha mwalimu Robertinho akienda kucheki desa la mwalimu Hamdi wa Miloud Hamdi wa JS Kabylie, anaweza kafanya mambo mazuri tu. Yes.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa hizo mbinu ambazo umesema kama mwalimu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba atazitumia, basi pia inaweza ikawa njia rahisi ya kuwakabili vijana wa Wydad Casablanca kutoka pale Morocco.
Yes, yaweze ikawa njia nzuri pindi akichukua na kuboresha kadri yaonavyo. Shukran.
Asante.